Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Abdul Ali Salim, ni mkurugenzi na ni mwalimu kutoka Five Heroes Fitness Club Limited au Five Heroes Martial Art Club ambayo ipo karibu na makao makuu ya JKT hapa Zura Beach Club. Leo tuko na jambo muhimu sana. Nimeona kuna ndugu zetu wawili wamekuwa na ishu zao za sintofahamu. Sitaki kuingilia maisha yao kwa sababu sio mambo yangu, ila nimeona na masuala yao ya tayari wapo kiugomvi zaidi. Sasa nikaona mimi tayari nina pambano na hawa jamaa tayari wako tayari kupigana. Kwa nini nisi sponsor, nisiwe sehemu ya kuwa sponsor wao wapigane kwa faida kuliko kupigana kuchezea nguvu ambazo zinaweza kuwaletea riziki. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kusainishana mkataba kati yangu mimi na Coy ambaye atapigana na Mkali Wenu. Hawa jamaa wamekuwa na mambo yao chini chini kwa muda mrefu, lakini mimi nikaona hii fursa niitumie kwa sababu nina mashindano, nipate kuwa sponsor wapigane kwa kutengeneza maisha, sio wanapigana kwa kuchezea nguvu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kusaini mkataba na Coy, na yeye mwenyewe kwenye mkataba wangu nadhani alishausoma, na Mkali Wenu pia nilishampigia simu, niliongea naye, akipata nafasi atakuja kusaini mkataba kwa sababu pia akasema yuko tayari kupigana. Kwa hiyo nitasaini mkataba huu na Coy naye atausaini, nitatia na muhuri wangu wa kampuni yangu kwa ajili ya hawa watu wawili kupigana tarehe 25 ya mwezi wa pili ambao ni mwezi huu.
Mimi kwa majina naitwa Conrad Kennedy Coy almaarufu as COY Mzungu. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, watu wananifahamu mimi kama mtu mmoja ambaye sipendi sana ugomvi. Alafu pia nafanya kazi ya ucheshi. Yaani unajua huwezi kuwa stand up comedian alafu ukawa ni mtu mkorofi mkorofi tu. Yaani mi lengo langu ni watu wafurahi, waweze kuenjoy maisha yawe kuwa mazuri, waone perception nyingi maisha. Lakini haizuii kwamba nina self defense. Yaani ninaweza kujilinda na hatari yoyote inaweza kujitokeza mbele yangu. Sasa kwa kujilinda na hatari, kuna mazoezi nafanya, kuna vitu ambavyo najifunza kwa ajili ya kujilinda na ile hatari ambayo inaweza katokea kama binadamu na maisha na mambo mengi. Sasa kwa bahati mbaya, hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana mtandaoni mpaka yakazua kuonekana kama vile ni kiki fulani, yani kama tunatafuta trending fulani, kitu ambacho si kweli. Mkali Wenu ameniattack sana. Mimi nilipata interview fulani hivi nikaongea, lakini sikumtukana Mkali Wenu, niliongea kawaida tu. Nilisema kwamba yule sio mpiganaji, mchekeshaji kama mimi nilivyo, lakini pia ni mpiga kelele Instagram. Sasa nadhani hiyo kauli ya mpiga kelele Instagram ilimtrigger tofauti kiasi ya kwamba yeye akalipuka sana na kuongea mambo mengi sana mtandao wa kijamii na kufanya interview nyingi sana ambazo sikuweza kumjibu hata moja. Na lengo la kutokumjibu ni kwamba mimi nilikuwa naepushia shari ili mambo yaishe, isiwe story ndefu, sionekana kama tunatafuta kiki kwenye swala hilo. Lakini kwa bahati mbaya sana jamaa ameendelea kupush zaidi mpaka ameingia very physical. Juzi kati ameniattack Sinza. Ghafla tu ameniattack, nataka ugomvi, kataka kupigana, yani ugomvi wa Kiswahili ule wa mtaani sana. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nikaona sio jambo ambalo mimi, yani sio lifestyle yangu. Mimi sio mtu wa kwenda mtaani kwanza kupigana, kwenda mtaani kwanza kunjana. Hata kama niko vizuri kimazoezi, siwezi kuwa nafanya hii kama vile sehemu ya kushow off mtaani. Nikamwambia bwana, mimi sitaki kupigana na wewe kipumbavu. Kama unaweza tafuta mtu. Kama unajiamini kama unaweza kupigana kweli. Mimi nilisema uwezi, wewe unaona unaweza, mtafute mtu atuweke ulingoni. Siku hizi ngumi ni biashara, siku hizi ngumi ni kazi. Watu wanapigana ili kuingiza kipato, watu wanapigana wanalea familia zao. Kwa nini sisi tuanze kupigana mtaani? Kwa nini tuanze kukunjana kurushiana maneno Instagram? Wanaume kuna namna wanamalizaga mambo live. Yaani mnakutana, mnamaliza ina ipo. Na wala hamchukiani kwa hilo. Kwa bahati nzuri sana kukawa na brother yangu hapa Abduli ambaye nimemfahamu kwa muda kidogo. Alivyoona hili swala linaendelea akaniuliza, bwana vipi? Uko tayari niwaandalie ulingo? Sababu mimi naandaa mapambano. Kama mko tayari niwaingize kwenye mapambano haya ambayo yanafanyika tarehe 25. Kwa bahati nzuri sana, nasema bahati nzuri, Mkali Wenu naye alikuwa tayari kuingia ulingoni, kitu ambacho ni kosa sana kwake. Yaani changamoto ni kwamba alifurahia swala la kwamba kuna ulingo umeandaliwa, hajui kaandaliwa kifo.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.